D Exclusive. Yeah, this is D Exclusive kutoka Duma TV. Mimi naitwa Winston_D5. Utakumetisha kinoma noma kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye unatazama D Exclusive, hakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu ya Duma TV, lakini pia usisahau kutufollow kwenye page yetu ya Instagram kama Duma_TV. Yeah, kwenye D Exclusive nipo na jamaa moja hivi yanke ama dogodogo, mimi naweza kumuita kwa sababu ni simbavu na mzidi bwana kidogo. Yes, unaweza kutuona. Amekuwa akifananishwa sana na mwamba huyu hapa anaitwa Didumba. Huyo amekuwa akirekodi nyimbo zake, yupo kwenye gari mara nini anaimba kwa mapozi, vitu kama hivyo, macho anatengeneza design fulani hivi. So huyu dogo amekuwa akifananishwa naye, nikasema sio mbaya kwenye D Exclusive tupige naye story, lakini pia nihakikishe kwamba una enjoy mwana wa D Exclusive, tupate D Exclusive kutoka kwake. Sasa huyu hapa tubonge naye. Mzee vipi?
Kama kawa shosho.
Sure. Watu wanataka kujua kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Hamisi Dumba.
Dumba huyu ni babako kwani?
Yes, Dumba ni babangu mzazi kabisa.
Kweli?
Kweli kabisa.
Mtuambie kwamba Didumba ni mshua wako. Tupe exclusive, mshua wako kivipi yani?
Mi Dumba ni babangu mzazi kabisa. Japokuwa kuna watu wanakuja ma DM kule wananitukana, wanasema bwana mbona unamshobokea mtu fulani, mara mbona unafanya hivi unafanya hivi, lakini kwamba Didumba ni babangu mzazi kabisa. Alikujaga Buza kipindi cha nyuma. Wakakutana na mama akafanya mambo yao, wakanipata mie.
Sawa, umesema kwamba yeye walikutana bi mkubwa afu alikuja Bongo miaka ya nyuma. Wewe kinachokufanya uamini kwamba Didumba ni baba yako ni kitu gani ambacho unakiona kwamba hiki ndio kinanifanya mimi niamini Didumba ni baba?
Yaani kwanza mama yangu alinigaga kastori kidogo bwana kwamba mimi bwana, unajua wazazi ndo wana siri nzito, yani kwamba mimi sina baba, nilikuwa sina baba, nilikuwa sifahamu. Lakini baadaye bi mkubwa akaja kunipa story kwamba akaniambia bwana kuna baba yako anaishi Uganda. Sio nani huyo? Sio na mama akaniambia babako anaitwa Dumba, sasa hivi ana trend sana katika ma Instagram. Nikaona sio kweli, ili nimpate babangu na mimi natakiwa nifanye kitu kile anachokifanya. Eh bwana, nimefanya. Akanitafuta DM.
Kutafuta DM, alivyokutafuta mwisho wa siku ilikuwaje?
Ya, alivyonitafuta akaniambia, ah, mbona hii kama nakujua sura sio ngeni. Wewe ukimwangalia hata Didumba hapa ana kidoti, unaona hapa kama hiki. Hapa ni ana kidoti. Kwa hiyo akaniambia mbona kama nakufahamu, na mimi nilivyomwangalia nikasema mbona mimi nakujua. Ushanisoma, na nikifikiria story ambayo amenipa mama, nikamwambia bwana hii ni baba yangu. Dumba bwana akasema chukua namba zangu bwana, nitafute WhatsApp. Nikamtafuta WhatsApp, nikamtumia picha za mamangu. Yes, akaniambia wewe ni mwanangu.
Okay.
Yes.
Watu unajua watu wanataka kuamini kabisa kwamba Didumba ni baba yako. Hivi unaweza kuprove kwa chochote kile ambacho kinafanya kwamba mimi baba anachokifanya mimi mwanae tupo sawa kwa sababu ni babangu?
Yes, nawaonyesha.
Aha.
Yes.
Aha, twende.
Okay.
Okay.
Unywi maji akapita, mikigusa ishapita, we msumali umeshika baby. Ai we, vitu kama hivyo bwana. Yes.
Ladha kidogo, hebu tuongeze nyingine kabisa, watu waende umewamaliza kabisa.
Okay. I move my shoulder, na sukuma ndinga, gara full west minduki Mbeya mafinga, mziki juu, mwendo wa kuvimba, sister du shoboka na ndinga upate mimba. Yes.
Vitu kama hivyo.
Yeah, vitu kama hivyo.
So baada ya kuchukua namba yake vitu kama hivyo, umesema alikudm, nini kinachoendelea sasa hivi wewe na Didumba?
Sasa hivi ni ya tushakuwa ni watu wa karibu sana. Na yani tayari yani unajua katari, yani mimi nishaamini kama babangu naye ashaamini kama mimi ni mtoto wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo vya ukaribu, ni tunataka kabisa sasa tukutane. So nimeshampigia simu, so ni tu anafika Bongo.
Baada ya kuona wewe unachokifanya na yeye anachokifanya, nini alikwambia kwenye sanaa unaoifanya hii una historia yako ya uimbaji kama babako?
Kitu ambacho ameniambia, ya akaniambia kwanza niwe nalinga sana kama yeye. Unajua zile ili watu waamini kama mimi ni mtoto wake kabisa. Na mimi ndo napita nazo humo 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 humo. Ya.
Unachokifanya ameshakwambia kwamba unaweza ukijitahidi ama ukikaza unaweza kutoboa ukafikia level aliyoifikia babako? Ameshakwambia kitu kama hicho?
Ameniambia sana. Ameniambia, na licha ya hivyo kwanza mimi tayari nishatoboa.
Kitu gani kinakufanya ujue kwamba umeshatoboa?
Nishatoboa kutokana ukiangalia watu ambao wananisupport ni baba yangu mzazi, yeye ndo wa kwanza kunisupport. Kwa hiyo baba yangu yeye na umaarufu wake na mimi kashanipa umaarufu. Sasa hivi kila nikipita mtoto wa Dumba, mtoto wa Dumba, watu tayari washanijua.
Okay.
Yes.
Kwa nini watu kwanza Wabuza mna asili ya kujiamini sana? Na mmoja ya watu ambao ni Wabuza na wewe ni Wabuza. Nataka kujua kwa nini mnajiamini sana.
Sisi watu wa Buza bwana, sisi tuko vizuri. Yaani ukisema Buza na imani Tanzania nzima inajua Buza ni watu gani. Kwa hiyo wanaelewa nini maana ya Buza na watu wa Buza wako vipi. Yeah.
Hivi una ndinga rafiki yangu?
Agari mimi ninalo.
Lile ambao unarekodia video zako nini, ile ni ndinga yako mwanangu?
Ile ni ndinga yangu kabisa.
Umepata wapi hela kununua?
Ile kanitumia mdingi Dumba.
Ah! Kweli?
Kweli kabisa.
Kwa kumbe yani imeshakuwa official, Dingi ana support kila kitu nini 100% vitu kama hivyo.
Yaani yeye ana support ninachokifanya. Kwa hiyo kipindi cha zamani nilikuwa na shuti kawaida, akaniambia we dogo, chukua pesa, chukua ndinga yofanyia katika gari.
Okay.
Yes.
Kwa sasa hivi una mipango ipi kwenye kitu unachokifanya?
Mipango nilokuwa nayo ni kufanya kitu ubunifu zaidi tofauti na yeye anachokifanya. Yeah, kama yeye analinga, kama paki chochote, mimi nitakuwa sasa napaka makeup, najipodoa, najifananisha na warembo wengine, vitu kama hivyo. Yeah.
Lakini pia umeshasema kwamba unapita babako anapopita. Sasa ukianza kujipodoa, sijui kufanyaje, kuringa zaidi yake, huoni kama utakuwa unatoa kwenye uhalisia wa Mshua anachokifanya?
Sitotoka sana. Yaani namaanisha kwamba msanii wa kiume nitaenda kama mwanaume, msanii wa kike nitakuwa kama mwanamke.
Okay.
Yes.
Kwa siku una chat ama unawasiliana na Mshua mara ngapi?
Kwa siku hata mara tatu hivi tunawasiliana. Asubuhi, mchana na usiku. Yeah.
Okay, tunataka kujua sasa mother ana support vipi? Yani wewe baada ya kukwambia wewe ni mtoto wa Didumba na wewe kweli ukaprove Didumba akakubali kwamba wewe ni mwanae, bi mkubwa huko sasa nyuma anaongea nini juu yako?
Mama kitu ambacho anakiongea kwamba ni kuniombea dua, kwanza kumwombea dua baba yangu azidi kufika mbali, pia kingine amrudie mama yangu kwa sababu jua wameachana.
Okay.
Wameachana.
Oh, exclusive hiyo.
Yeah,
Wameacha kwa sababu gani waliachana? Walikwambia?
hiyo ni siri yao, mimi sijui, lakini waliachana. Kwa hivyo anaomba dua kwanza baba yangu yani aje kwanza Bongo, na mimi pia namwombea dua baba yangu arudiane na mama yangu. Yeah, hivyo.
Hakuona tamani uwepo, yani malezi ya baba na mama wote wa kuhendwa kwa pamoja, unayatamani hayo malezi.
Yes, natamani sana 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 kabisa. Yeah.
Labda una chochote cha kuongezea kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia D Exclusive?
Mi mashabiki zangu napenda kuambia kwa sababu kuna watu wanaingia katika Instagram yangu nikifanya kitu wananitukana, oh mara na copy sijui hivi. Mimi nawaambia tena ukweli. Yule ni babangu mzazi.
Okay.
Na nyie tu ni wabishi. Mnaona kila siku ananiposti, ananitagi, anaandika pale mtoto wangu, lakini nyie bado tu mnanitukana. Lakini nataka niwaambie yule ni babangu mzazi, na kama mnabisha mfateni DM muulizeni, afu mtaambiwa.
Hebu wamalizie kwa kukomesha kabisa kwa kuimba kabisa. Yaani wajua kabisa huyu mtoto wa Didumba kabisa. Maliza na vitu kama viwili hapo vya Didumba anavyovifanya.
Okay. Unywi maji akapita, mi ukigusa shafika, jina gani hujaniita baby?
Wewe.
Chaulupwati kabisa, wendo niache mamisa, chauli kwatu kabisa baby.
Mtoto wa Didumba huyo.
Nikilala naota kama waniita, navuta shuka nafumba macho na isi nafumba zika. Yeah, yes.
Mwanangu umetisha sana. Mtoto wa Didumba anasema msimtukane sana Instagram, yeye babake ni Didumba na amethibitisha hapa. So I wish kama corona ikisha afu mzee Didumba akaingia Tanzania tukafanya naye interview na yeye akazungumza, lakini kwenye Big Yes Big No mshikaji anaweza kumrequest na akapiga naye kupitia Insta Live. So kaa karibu na D Exclusive na Duma TV. Mimi naitwa Winston, unaweza kunifollow kwenye account yangu ya Instagram kama Winston_D5. D Exclusive.